Kuanzia huu mwaka uanze mpaka sasa watoto zaidi ya 100 wamesharejeshewa tabasamu zao. Timu ipo Mwanza Pasiansi. Tupo hapa katika hospitali hii ya SDA Pasiansi, tunarejesha tabasamu. Na sasa zamu ya wakazi wa kanda ya Ziwa. Nikwambie tu tuna mikoa kama mitano sasa watu wamekuja hapa kupokea huduma hizi ambazo zinatolewa na SQF. Nikwambie huduma imeanza kutolewa. Wewe kama ni mkazi wa Mwanza au sehemu za karibu na Mwanza, basi fika hapa katika hospitali ya Pasiansi ili uweze kupatiwa matibabu ambayo yanatolewa na madaktari bingwa kutoka SQF.
Zoezi la upasuaji wa midomo wazi kwenye hospitali ya SDA Pasiansi Mwanza limeanza leo tarehe 18 kama tulivyotangazia tulivyokuwa kwenye kambi zetu za Zanzibar na Pemba kwamba baada ya pale tutakuja Pasiansi. Tumeshafika hapa Pasiansi na leo tumeanza upasuaji. Kwa Pasiansi tunatarajia kufanya upasuaji kwa watoto 16, 13 wameshajisajili, lakini kwa leo siku ya kwanza tuna watoto 6 ambao tutawafanyia upasuaji. Watatu wamefanyiwa upasuaji na wengine wanaendelea. Ni wito wangu kwa wakazi wa Mwanza na maeneo yanayozunguka Mwanza, wasikiapo tangazo hili basi wajitokeze. Siku bado, leo ndo tumeanza na tutamaliza Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 7 2022. Kwa hiyo yeyote atakayesikia tangazo hili basi ajitokeze ili aweze kupatiwa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi.
Hospitali yetu inatoa huduma hii bure kabisa kwa wananchi wote mahali popote nchini Tanzania. Kwa kushirikiana na Same Qualities Foundation tumeona ni vema kuleta hii huduma ya upasuaji wa shida ya midomo sungura kwa watoto kutokana na kwamba ni shida ambayo imekuwepo kwa kipindi kirefu kwenye jamii zetu na kumekuwa na dhana potofu kutokana na uwepo wa watoto wenye shida hizi. Hivyo basi nipende kusema kwamba midomo sungura ni tatizo ambalo linatibika kabisa.
Nilikuwa nimekuja kwa niaba ya mtoto kufanyiwa operation. Mwanangu anaitwa Alex Ferdinand Frederick. Nimekuja hapa kwenye hospitali Pasiansi kwa ajili ya huduma. Namshukuru Mungu, huduma imeendelea vizuri kwa kweli.
Nikukumbushe, tunalo zoezi kubwa la kurejesha tabasamu la watu katika jiji la Mwanza, lakini tunalo zoezi jingine la kusaidia au kuchangia kupitia marathon, SQF Marathon ambayo itafanyika jijini Arusha. Nikusii, kama bado hujajisajili basi jisajili ili tuweze kurejesha tabasamu kwa ukubwa zaidi, ili watu waweze kupokea tabasamu na wawe na furaha kama sisi. Kutoka hapa Pasiansi jijini Mwanza, mimi ni Daudi Samuel, SQF TV.